Karibu katika sehemu yetu ya 12 ya mwendelezo wa simulizi hii nzuri itwayo Penzi Katikati ya Vita. Toleo lililopita tuliona Moses akipewa taarifa na Nzola kuhusiana na kifo cha yule mwanamke Ray. Sasa tunaendelea. Mambo si mazuri bwana, yule mwanamke amekufa, Nzola alisikika. Mwanamke yupi? Moses aliuliza tena kwa mshtuko. Yule mwanamke aliyechukuliwa na askari jana kwenye lile tukio la nyumbani kwa marehemu Dr. Salome. Nini kimemuua? Na umeweza kupata chochote toka kwake? Taarifa nilizoweza kuzipata toka kwake ni chache sana na haziwezi kuwa msaada wa maana zaidi kwetu. Na kuhusu kifo, nahisi amejiua. Ya, lakini ngoja tutakuja kuongea vizuri huko. Lakini nahisi amejiua kwa sumu. Kwa sasa naenda kuwaona familia ya marehemu Dr. Salome, maana nao walichukuliwa na polisi toka jana. Okay, basi tutaongea vizuri nikitoka huko, alisema Moses. Kwa muda mfupi Moses aliyofanya kazi hii, tayari watu watano wamekwisha poteza maisha, hali ambayo inadhihirisha ugumu uliopo. Lakini pia bado alirudi kwenye chanzo cha hayo yote, ikiwa ni Dr. Salome, binti aliyeuawa kinyama na kisha kutupwa. Je, ni nini kilichosababisha kifo cha binti huyu? Kuna uhusiano gani kati ya kifo hicho na kundi hili linalojaribu kuzuia uchunguzi wowote wa kifo hicho? Na hili suala la bahasha lina siri gani? Na sasa bahasha iliyofuatwa kwa marehemu Dr. Salome imeonekana haina kitu ndani. Je, ni kitu gani kilichokuwa ndani ya hiyo bahasha? Na sasa kimeenda wapi? Na nani aliyekichukua? Hayo ndiyo maswali yaliyoumiza kichwa cha Moses pasipo kupata majibu. Nzola alifika sehemu waliokuwa wamewekwa ndugu zake marehemu Dr. Salome. Ilikuwa ni katika nyumba ambayo ni mmojawapo ya nyumba maalumu ambazo hutumiwa na askari wapelelezi kwa ajili ya kuwahifadhi watu waliotakiwa kutoonekana kwa sababu maalumu, ziwe za kiusalama au kiupelelezi. Na wote walipofikishwa hapo huwa wamefungwa vitambaa machoni na kisha kufunguliwa baada ya kuingizwa ndani ya chumba maalum ambacho wasingeweza kuona nje. Hivyo hakuna aliyekuwa akigundua ni maeneo gani hayo. Nzola alipofika alienda moja kwa moja kwa wahusika na kuwaonesha kitambulisho chake na kuwaeleza kuwa anataka kuwaona hao Agnes na dada yake. Afande Mpata, nenda na huyu mheshimiwa anataka kuwaona wale wanawake walioletwa jana tokea Mawenzi, alisema askari mmoja aliyekuwa mapokezi akimpa maagizo askari mwingine huku akitaja jina la mheshimiwa baada tu ya kuelewa kuwa Nzola ni nani. Askari yule alipokea zile funguo na kumwomba Nzola amfuate. Nzola naye alifanya hivyo. Walienda hadi kwenye mlango mmoja na yule askari alifungua mlango huo na kisha alisema, karibu, ni hawa hapa mzee. Kilikuwa ni chumba cha kawaida, huku ndani ya chumba hicho mkiwa na godoro moja lililotandikwa chini na meza ya ukubwa wa wastani tu, lakini ya chuma. Tumekosa nini baba? Mdogo wangu amepotea na sisi mmetuweka humu.
Kwa nini jamani? Mbona mnatufanyia hivi? Naomba mturuhusu mimi nirudi tu nyumbani. Hayo yalikuwa maneno ya dada yake na marehemu Dr. Salome baada ya kumwona tu Nzola akiingia humo akiwa ameongozana na yule askari. Maneno hayo yalionyesha kumchoma kidogo Moses nani Nzola na kiasi cha kumwonea huruma huyu dada. Sikiliza mama, usiwe na wasiwasi, hapa ni mahali salama kabisa. Serikali imefanya hivi baada ya kuona maisha yenu yamo hatarini, kwani kunaonekana pana watu wanawatafuta kwa lengo la kuwadhuru. Hivyo pindi itakapothibitika usalama wenu, basi mtaruhusiwa, alisema Nzola akijaribu kumfariji yule mama. Baada ya kumfikisha pale, yule askari alirudi na kumwacha Nzola na wale Agnesi na dada yake. Wote walikuwa wamekaa kwenye godoro pale chini. Nzola alisogea hadi kwenye ile meza na kujiegeza. Kisha aliwatazama na kusema, kwanza poleni sana, lakini nawahakikishia kuwa hamtaendelea kukaa humu kwa muda mrefu, kwani kuna harakati kubwa zinaendelea kuhakikisha hao watu wote wanapatikana na kuchukuliwa hatua zinazostahili na ninyi kuhakikishiwa usalama wenu. Kwani wewe ni askari baba? Aliuliza yule dada yake na marehemu Dr. Salome. Hapana, ila nimeamua kufuatilia swala hili ili kuhakikisha hao watu waliofanya unyama huu wanakamatwa na kuchukuliwa hatua za kisheria. Kama nilivyokwisha kueleza pale mwanzo, hao watu wakiachwa wataendelea kufanya udhalimu wao hata kwa watu wengine. Na pia nikasema hata vyombo vya usalama vinahitaji sana msaada wetu sisi raia wema. Na haya yote nimesukumwa kuyafanya kufuatia uchungu mkubwa wa kile alichofanyiwa rafiki yangu marehemu Dr. Salome. Nzola alijitahidi kutoa maelezo akijaribu kuwaweka sawa dada wa Dr. Salome pamoja na Agnes ili kuona kama wana chochote walichokuwa wakifahamu kuhusiana na sababu zilizopelekea kifo cha Dr. Salome. Sasa nina maswali machache naomba niwaulize ambayo pengine yatatusaidia katika jambo hili, alisema Nzola huku akijiweka sawa pale kwenye meza alipojiegemeza. Uliniambia siku chache kabla ya kifo cha Dr. Salome kuna watu walikuja nyumbani, walikuwa ni mwanamke na mwanaume, na walifanya maongezi na marehemu, kisha aliwasindikiza na aliporudi alionyesha kukosa furaha. Je, hao watu ndio wale waliokuja jana wakiwa wameongozana na Kevin? Ndio wenyewe baba, alijibu yule dada pasipo kuonyesha shaka kabisa. Je, marehemu aliwahi kukueleza chochote kuhusiana na bahasha? Bahasha? Alitamka yule mama kwa mshangao, kisha alitikisa kichwa kuonyesha kutofahamu chochote. Lakini hapo Nzola alimuona Agnesi akishtuka kidogo kabla ya kujigundua na kurudi haraka katika hali ya kawaida. Lakini Nzola alikwisha ng'amua kitu, hivyo alimtazama na kumuuliza, Agnes, naona unataka kusema kitu. Wakati huo Nzola alionyesha tabasamu kidogo ili kumtoa hofu Agnes. Agnes alimtupia jicho dada yake kabla ya kumtupia tena jicho Nzola.
Aliinama na kushusha pumzi, kisha aliinua tena uso na kumtazama Nzola. Kuna siku nilisikia marehemu akiongea na rafiki yake kuhusu bahasha, japo sikujua ni bahasha gani, alieleza Agnesi kwa sauti ya kusita kidogo. Unaweza kukumbuka alikuwa akimweleza nini? Agnesi alitulia kidogo kama mtu aliyefikiri jambo, kisha akasema, nilisikia akimuuliza kama bahasha zilikuwa zikifanana na huyu rafiki yake anaitwa. Alisita kidogo. Nzola akauliza, anaitwa nani? Agnesi wakati huu alimtupia tena jicho dada yake. Nzola alihisi Agnesi alikuwa akihofu pengine alikosea kutoa siri hizo. Anaitwa Pendo. Aha. Je, unafahamu anapoishi huyo Pendo? Hapana, alijibu Agnes. Unafahamu nyumbani kwa Kevin? Ndiyo, ni Sinza Kijiweni. Unaingia kulia kama unatokea Shekilango, kuna barabara ya vumbi, mwanzo kuna duka kubwa la nguo. Unaifuata hiyo barabara hadi utaona nyumba mkono wa kulia ina paa la kijani na geti jekundu, imezungushiwa ukuta wa tofali wa rangi nyeupe. Alimaliza kutoa maelezo Agnes. Sasa kwa nini naye askari walimkamata? Mbona wanamtesa huyo kijana? Pigo alilopata ni kubwa. Jamani, hamuonee huruma, alisema dada yake marehemu Dr. Salome. Na hapo Nzola aligundua kuwa wote hawakuwa wakifahamu kuwa Kevin aliuawa jana pale pale nyumbani kwao. Hivyo naye hakuona kuwa ni busara kuwaeleza hapo kuhusiana na kifo cha Kevin. Walimchukua kwa ajili ya mahojiano na pengine hivi sasa atakuwa ameachiwa tu. Baada ya maelezo hayo, Nzola aliwashukuru kwa ushirikiano waliompa na aliwaaga. Aliahidi kuja kuwaona muda wowote na kuwaomba wawe wavumilivu kwa kipindi chote ambacho watakuwa wako hapo. Alitoka na kupita hapo ofisini na kuwaagiza wahudumie vyema mpaka siku watakaporuhusiwa kuondoka. Haikuwa ngumu kupata ushirikiano kutoka kwa jeshi la polisi popote, kwani hiyo kazi tayari ilikwisha fanywa na mzee Kataba kwa wakuu wote wa vituo, na walifahamu jinsi ya kuwapa watu hao ushirikiano, namna ya kufanya kazi na Nzola na Moses. Ilikuwa ni wakati wa mchana sasa. Moses akiwa katika mgahawa wa Samanda alijiandaa kupata chakula cha mchana baada ya kuwa amekwisha toa oda yake, na wakati huo akimsubiri Eda ambaye wamewasiliana muda si mrefu. Eda alimweleza kuwa yuko njiani, japo alimuomba radhi kuwa hatoweza kukaa kwa muda zaidi ya dakika 10 kwani alitakiwa kurudi darasani. Dakika chache baadaye Moses alimuona Eda akiingia akiwa ameongozana na msichana mwingine ambaye walionekana kulingana na wote wakivaa sare za shule ambazo ziliwafanya wapendeze zaidi. Zilikuwa ni sketi ya rangi ya bluu iliyokolea na mashati meupe yenye mikono mirefu na skafu shingoni.
Moses aligundua sifa nyingine ya huyu msichana Eda kuwa kila nguo alizovaa zilimkubali vyema. Oh, kweli hao watu waliomchagua kumtumia katika matangazo ya kibiashara hawakukosea hata kidogo, alijisemea Moses wakati macho yake yakiwalaki mabinti hao waliokuwa wakielekea sehemu aliyokaa. Walifika na kuketi na katika meza hiyo ya Moses. Naona unajipendelea mheshimiwa, Eda alitania wakati akiketi. Ah, wapi? Haya mambo ya kawaida tu, sio kama nyinyi mkila basi meza yote inajaa mpaka na maua yanapambwa, alisema Moses na kufanya wote wacheke. Moses, huyu ni rafiki yangu anaitwa Neta, ni mtu wangu wa karibu sana. Neta, huyu ni rafiki yangu pia anaitwa Moses, nafikiri nilikueleza, alisema Eda huku akiachia tabasamu kwa mbali, tabasamu lenye haiba lililomfanya Moses apagawe, kwani uso wake uliosomeka na kutoa tafsiri ambayo kwa mtu kama Moses ilikuwa rahisi kuelewa. Mhudumu alifika na wote kwa pamoja waliagiza juisi ya embe. Vipi? Hamwagizi chakula? Moses aliuliza kwa mshangao kidogo. Hapana, sisi tutakula baadaye kantini. Tukimaliza kipindi tunaogopa kushiba tutasinzia, alijibu Eda kwa niaba ya rafiki yake. Sawa, lakini huo ni mtazamo wako. Je, mwenzio? Moses aliuliza huku akimtazama Neta. Hapana, hapana kaka, usijali. Yaani anachoamua Eda ndiyo ninachoamua mimi pia, alijibu Neta huku naye akiacha tabasamu. Na wakati huo mhudumu alileta juisi na wote walianza kunywa. Upande wa pili, Madam alikuwa na Bobish ofisini kwake wakizungumza. Madam, mpaka sasa tumekwisha pata taarifa za kutosha ambazo zitatusaidia kwa kiasi kikubwa katika mpango wetu. Ilikuwa ni sauti ya Bobish akimweleza Madam Lina. Ilikuwa ni ndani ya ofisi nzuri ya kifahari ya Madam Lina, huku mwanamke huyu akiwa ameketi kwenye kiti chake cha kuzunguka na mkononi ameshika sigara akivuta. Madam Lina aliendelea kumsikiliza Bobish, na wakati huo aliinua sigara yake na kuipeleka mdomoni. Alivuta fundo moja kubwa na kisha kuanza kutoa moshi kwa kupuliza kwa juu, na baadaye alisogeza ile sigara kwenye chombo cha kuhifadhia majivu na kuanza kuikung'uta. Bobish aliendelea kutoa maelezo yake. Ni timu ya wapelelezi mashuhuri wanaochunguza kifo cha Dr. Salome, mmoja akiwa ni anaitwa Moses Mbela na mwingine anaitwa Joakim Nzola. Na huyu Joakim ndiye aliyepambana na Gonzo na Lei kule nyumbani kwa marehemu Dr. Salome, na hana muda mrefu toka arudi akitokea nchini Sudani alikokuwa kwa kazi maalum. Na huyu Moses ndiye hatari zaidi. Yeye kwa mujibu wa taarifa za kumbukumbu zinaonyesha amewahi kupambana na makundi kadhaa na kuweza kupata ushindi mzuri. Lakini pamoja na hayo yote hakuna jambo litakaloshindikana, kwani tayari nimekwisha panga vijana wetu wenye uwezo wa kupambana nao, na hata sasa tunavyoongea wameshaanza kazi, na muda si mrefu tutakuwa tumewafutilia mbali na kufanikiwa kuipata bahasha kabla ya siku yako ya kusafiri. Alimaliza Bobish kutoa maelezo huku akionyesha kujiamini kwa kiwango kikubwa. Okay, naitaka hiyo bahasha, sihitaji kusikia makosa yoyote yakijitokeza, alisema Madam Lina huku Akiendelea kuvuta sigara yake pasipo hata kumtazama Bobish. Baada ya hapo, Bobish alimuaga Madam Lina na akaondoka akiahidi kufanya kazi vizuri. Bobish ndiye alikuwa mtu wa karibu na Madam Lina, akiwa ndiye kiongozi wa shughuli zote na mipango yote ya kundi hili, akiwa ni mtu hatari sana katika kupanga mipango ya kijasusi na hata ile ya uporaji na ujambazi wa kutumia silaha. Ni kazi ambayo ameifanya kwa zaidi ya miaka 10 sasa. Hii ilikuwa ni mwaka wake wa tatu toka ajiunge na kundi la Madam Lina akitokea Afrika ya Kusini alikokuwa amekimbilia kujificha. Aliishi huko kwa zaidi ya miaka 4. Nini kitaendelea? Usikose sehemu inayofuata. Asante.